Mwadhama Kardinali Rugambwa, Washamu maaskofu wakuu, Mwashamu balozi wa Baba Mtakatifu, Washamu maaskofu, ndugu zangu wote wapendwa, mkusanyiko huu ni mkusanyiko wa furaha kubwa na historia kubwa kwa waliokuwa jimbo la Iringa na sasa wanaitwa jimbo la Mafinga. Na tunajua uhalali wa madhehebu haya unatokana na kibali maalum cha Baba Mtakatifu, na vibali vya Baba Mtakatifu hutolewa kwa njia ya hati maalum ambayo huletwa na mjumbe wake na kusomwa kwa watu. Hivyo Mwashamu Baba Askofu Mkuu Angelo Accattino, Balozi wa Baba Mtakatifu, ninakukaribisha utusomee hati hiyo, constitution ya kitume inayotupa tangazo rasmi la kuundwa kwa jimbo hili la Mafinga, na hivi furaha yetu ambayo ilikuwa imezingirwa na subira iweze kukamilika na shughuli nyingine za kuanza kwa jimbo na kuwekwa wakfu kwa askofu ziendelee kadri ya utaratibu. Karibu sana Baba Nuncio.
Franciscus Episcopus, servus servorum Dei, ad perpetuam rei memoriam. Peculiari gaudio perfusa solemnitate Nativitatis Domini nostri Iesu Christi propinquante. Nos laetantes omni cum diligentia et cura nostrum officium, quantum situm est in nobis, explicare propeamus. Ut singulari sua efficitate omnia loca cunctosque populos vitale nuntium evangelicum recreet. Nos igitur res disponentes, ut hoc facilius commodiusque deveniat, de consilio dicasteri pro evangelizatione, quorum interest audita consentanea sententia, haec statuimus et decernimus. Novam diocesim condimus Mafingense appellatam, quae a territorio diocesis Iringaensis adstrahimus. Hanc diocesi metropolitanae ecclesiae Mbeaensis suffraganeam facimus, atque iurisdictionis dicasteri pro evangelizatione subicimus. Episcopalem porro sedem in urbe ponimus, quae Mafinga vocatur, et ibidem templum Assumptionis Beatae Mariae Virginis dicatum ad statum cathedralis ecclesiae attolimus. Simul ac Mafingensis diocesis erectio ad effectum deducta fuerit eo ipso sacerdotes diocesi illi adscripti censeantur in cuius territorio ecclesiasticum officium detinent. Ceteri vero sacerdotes seminarique et tirones diocesis illi incardinati maneant, vel incardinantur in cuius territorio legitimum habent domicilium. Cetera secundum leges canonicas temperentur. Ec omnia ad expedienda legatum pontificium in Tanzania deputamus vel eo absente negotiorum Sanctae Sedis ibi gestore. Facta fidelice facultate, quentiam alium virum in ecclesiastica dignitate constitutum subdelegandi. Re tandem ad finem perducta documenta apparentur, quorum sincere exempla ad dicasterium pro evangelizatione diligenter mittantur. Hanc denique constitutionem nostram nunc et in posterum ratam esse volumus, contrariis quibus libet rebus non obstantibus.
Datum Romae Laterani die altero et vicesimo mensis Decembris, anno Domini 2023, Pontificatus nostri undecimo. Pape Franciscus.
Asante sana balozi wa Baba Mtakatifu. Hiyo ndio lugha ya Kanisa Katoliki. Sasa wakati anaisaini yeye pamoja na askofu mkuu, nimwombe naibu katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania atoe tafsiri kutoka kwenye Kilatini kuelekea lugha ya taifa, yaani Kiswahili. Namkaribisha Padre Chesko Mwansaga.
Francis, askofu mtumishi wa watumishi wa Mungu, katika ukumbusho wa daima wa jambo hilo. Sikukuu ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo inapokaribia, iliyotajwa kwa furaha ya pekee, sisi tukifurahi kwa bidii na uangalifu wote, tunahakikisha kuelezea ofisi yetu kwa kadiri ilivyowekwa kwetu, ili kwa ufanisi wake wa kipekee iweze kuhuisha ujumbe muhimu wa Injili kila mahali na kwa watu wote. Kwa hiyo tunapanga ili mambo haya yatokee kwa urahisi na kwa ufanisi zaidi, kwa ushauri wa dikasterio ya uinjilishaji, baada ya kusikia maoni ya pamoja ya wale wanaohusika kuamua na kuanzisha yafuatayo. Tunaunda jimbo jipya litakaloitwa Mafinga, ambalo eneo lake limetengwa kutoka eneo la jimbo la Iringa. Jimbo hili linawekwa chini ya jimbo kuu la Mbeya na chini ya mamlaka ya dikasterio ya uinjilishaji. Zaidi ya hayo, tunaweka kiti cha kiaskofu katika mji wa Mafinga, na huko tunalipandisha hadhi kanisa lililowekwa wakfu kwa Bikira Maria Mpalizwa kwa hadhi ya kanisa kuu la jimbo, yaani katedrali. Wakati huo huo, uanzishwaji wa jimbo la Mafinga unapokamilika, mapadri wa jimbo hilo wanahesabiwa kuwa wamesajiliwa katika eneo wanayohudumu kikanisa, lakini mapadri wengine na wahudumu wa seminari ya jimbo hilo wanapaswa kubakia na kusajiliwa katika maeneo ambayo ni makazi yao halali. Mengine yataratibiwa kulingana na kanuni na sheria za kanisa. Hayo yote ni kwa ajili ya kumwezesha mwakilishi wa kipapa nchini Tanzania au asipokuwepo msimamizi wa mambo ya kiti kitakatifu huko, ikiwa amepewa mamlaka ya kumkabidhi mtu mwingine yoyote aliyeteuliwa kwa hadhi ya kikanisa. Jambo hili linapokuwa limekamilika, hati au mamlaka nakala halisi zitumwe kwa uangalifu kwenye dikasterio ya uinjilishaji. Kwa kifupi, tunataka hati yetu hii ya kuliunda jimbo Constitutio ithibitishwe sasa na siku zijazo bila ya kujali mazingira yoyote yanayokinzana. Imetolewa huko Roma Laterani siku ya 22 ya mwezi wa Disemba katika mwaka wa Bwana 2023, mwaka wa 11 wa upapa wetu. Papa Francis.
Tunafuata sasa baada ya utiwaji wa saini, baada ya utiwaji wa saini wa hiyo hati maalum na balozi wa Baba Mtakatifu na rais wa Baraza la Maaskofu. Sasa balozi huyu wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania atatangaza rasmi juu ya uwepo wa jimbo la Mafinga.
Dioecesis Mafingensis erecta est.
Kuanzia sasa jimbo la Mafinga lipo, hiyo ndio tafsiri yake. Na kwa tangazo hilo, kanisa hili limeshakuwa kanisa la kiaskofu na kila kitu kilichopo humo ndani kimepandishwa hadhi ya kuwa ni kanisa la kiaskofu, na kuna kiti inaitwa kathedrale, cathedral ya askofu, atakalia yeye tu akiwepo.
Kiti cha paroko sasa kinatakiwa kikae pembeni. Balozi, sasa tunaingia sehemu ya pili ambapo askofu mteule atatambulishwa. Jimbo lipo, jimbo jipya ameshasema lipo, linahitaji askofu. Hivyo basi, balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, Mhashamu Askofu Mkuu Angelo Accattino atamtambulisha rasmi askofu mteule kwa wote tuliopo hapa, yaani kwa Mwadhama Kardinali, maaskofu wakuu, maaskofu, maaskofu wasaidizi, maaskofu wateule, maabate, mapadre, watawa na waamini wote.